Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Somo la 452 lenye kichwa kinachosema Wanawali wenye busara, na ni sehemu ya kwanza. Hili somo litakuwa limegawanyika takribani sehemu tano na tutakuwa tunaendelea kujifunza sehemu moja baada ya nyingine. Fungu la maandiko: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuanze na utangulizi. Asema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ufunuo 22 mstari wa 17. Natoa katika kitabu kinachoitwa Ye Shall Receive Power, ukurasa 159 aya ya kwanza. Sema, wakati wa rehema hautaendelea muda mrefu zaidi. Sasa Mungu anaondoa mkono wake wa kuzuia kutoka duniani. Kwa muda mrefu amekuwa akizungumza na wanaume na wanawake kupitia wakala wa Roho wake Mtakatifu, lakini hawajatii wito. Sasa anazungumza na watu wake na kwa ulimwengu kwa hukumu zake. Wakati wa hukumu hizi ni wakati wa rehema kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa upole. Moyo wake wa rehema unaguswa. Mkono wake bado umenyoshwa ili kuokoa. Idadi kubwa itakubaliwa kwenye zizi la usalama, ambao katika siku hizi za mwisho watasikia ukweli kwa mara ya kwanza. Ye Shall Receive Power, kurasa 159 aya ya pili. Uwasilishaji ufuatao unahusu wanawali wenye busara dhidi ya wanawali wapumbavu. Anasema, katika mfano, wanawali wenye busara walikuwa na mafuta kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao. Nuru yao iliangaza kwa mwanga usiopungua usiku kucha wa kukesha. Ilisaidia kuongeza mwanga kwa ajili ya heshima ya bwana harusi. Iking'aa gizani, ilisaidia kuangazia njia ya kwenda nyumbani kwa bwana harusi kwenye karamu ya harusi.
Christ's Object Lessons ukurasa 414 aya ya kwanza. Ni mafuta gani ambayo wanawali wenye busara wanayo kwenye vyombo vyao? Mafuta ya Roho Mtakatifu. Nuru ni ya kuonesha njia kwenda nyumbani kwa bwana harusi, nuru ya utukufu wake au tabia yake. Wanawali wote 10 walilala wakati wa kusubiri, yani tangu mwaka 1844. Lakini baadhi wanawali wenye busara wanaamshwa na ujumbe wa mpepeto au shaking na kuitikia na kujenga tabia kwa kushinda dhambi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Wakati wa rehema hautaendelea muda mrefu zaidi. Sasa Mungu anaondoa mkono wake wa kuzuia kutoka duniani. Kwa muda mrefu amekuwa akizungumza na wanaume na wanawake kupitia wakala wa Roho wake Mtakatifu, lakini hawajatii wito. Sasa anazungumza na watu wake na kwa ulimwengu kwa hukumu zake. Wakati wa hukumu hizi ni wakati wa rehema kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa upole. Moyo wake wa rehema unaguswa, mkono wake bado umenyoshwa ili kuokoa. Idadi kubwa itakubaliwa kwenye zizi la usalama ambao katika siku hizi za mwisho watasikia ukweli kwa mara ya kwanza. Ye Shall Receive Power, kurasa 159 aya ya pili. Kauli hapo juu ni nzito sana kuhusiana na wanawali 10 wanaoamshwa na kilio cha usiku wa manane kinachofuata na cha mwisho. Rehema ya Mungu wakati huo ni kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kujifunza ukweli ni nini. Bwana anawaangalia kwa upole, moyo wake wa rehema unaguswa, mkono wake bado umenyoshwa kuokoa. Idadi kubwa itakubaliwa kwenye zizi la usalama ambao katika siku hizi za mwisho watasikia ukweli kwa mara ya kwanza. Ingawa mlango wa rehema utafungwa kwa wale ambao wamepata fursa ya kusikia ukweli, lakini walikataa fursa hiyo, na hii inajumuisha wanawali wenye busara na wapumbavu waliosikia kuhusu kilio cha kwanza cha usiku wa manane mwaka wa 1844. Lakini hawakutumia mafuta, zawadi ya Roho Mtakatifu, na kukuza tabia kwa kushinda dhambi. Kwa hivyo wafuasi wa Kristo wanapaswa kuangazia giza la ulimwengu kupitia Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni nuru linapogeuka kuwa nguvu inayobadilisha maisha ya mpokeaji. Kwa kupanda ndani ya mioyo yao kanuni za neno lake, Roho Mtakatifu huendeleza sifa za Mungu ndani ya wanadamu. Nuru ya utukufu wake, yaani tabia yake, itang'aa ndani ya wafuasi wake. Hivyo wanapaswa kumtukuza Mungu kuangazia njia ya kwenda nyumbani kwa bwana harusi hadi mji wa Mungu kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Christ's Object Lessons ukurasa 414 aya ya pili. Kuja kwa bwana harusi kulikuwa usiku wa manane, yaani saa yenye giza totoro. Kwa hivyo kuja kwa Kristo kutatokea katika kipindi chenye giza zaidi katika historia ya dunia hii. Siku za Nuhu na Lutu zilionyesha hali ya ulimwengu kabla tu ya kuja kwa mwana wa Adamu. Maandiko yanayoelekeza mbele kwenye wakati huu yanatangaza kwamba shetani atafanya kazi kwa nguvu zote na kwa udanganyifu wote wa udhalimu. Wathesalonike wa pili 2:9-10. Kazi yake inafunuliwa waziwazi na giza linaloongezeka kwa kasi, makosa mengi, uzushi na udanganyifu wa siku hizi za mwisho. Sio tu kwamba shetani anawachukua watu mateka, bali madanganyifu yake yanachafua makanisa yanayodai kuwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uasi mkuu utakuwa giza kubwa kama usiku wa manane, lisilopenyeka kama gunia la nywele. Kwa watu wa Mungu itakuwa usiku wa majaribu, usiku wa kulia, usiku wa mateso kwa ajili ya ukweli. Lakini kutoka Lakini kutoka wenye usiku huo, kutoka kwenye usiku huo wa giza, nuru ya Mungu itang'aa. Christ's Object Lessons, ukurasa 414 aya ya 3. Anasababisha nuru ing'ae kutoka gizani. Wakorinto wa pili 4 mstari wa 6. Wakati dunia ilikuwa ukiwa na tupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mwanzo 1 mstari wa 2 na wa 3. Kwa hivyo katika usiku wa giza la kiroho, neno la Mungu linatoka iwe nuru kwa watu wake. Anasema ondoka, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa 1. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 1. Tazama, maandiko yanasema giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia na utukufu wake au tabia yake itaonekana juu yako. Isaya 60 mstari wa 2. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 2. Ni giza la kumwelewa Mungu visivyo linalofunika ulimwengu. Watu wanapoteza ujuzi wao wa tabia yake. Imeeleweka vibaya na kutafsiriwa vibaya tabia yake. Kwa wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu unapaswa kutangazwa, ujumbe unaoangazia katika ushawishi wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake inapaswa kujulikana. Katika giza la ulimwengu kunatakiwa kuangazwa nuru ya utukufu wake, nuru ya wema wake, rehema na ukweli. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 3. Wakati wa rehema hautaendelea muda mrefu zaidi. Sasa Mungu anaondoa mkono wake wa kuzuia kutoka duniani. Kwa muda mrefu amekuwa akizungumza na wanaume na wanawake kupitia wakala wa Roho wake Mtakatifu, lakini hawajatii wito. Sasa anazungumza na watu wake na kwa ulimwengu kwa hukumu zake. Wakati wa hukumu hizi ni wakati wa rehema kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa upole. Moyo wake wa rehema unaguswa, mkono wake bado umenyoshwa ili kuokoa. Idadi kubwa itakubaliwa kwenye zizi la usalama ambao katika siku hizi za mwisho watasikia ukweli kwa mara ya kwanza. Ye Shall Receive Power, ukurasa 159 aya ya 2. Hii ni kazi iliyoainishwa na nabii Isaya kwa maneno haya: wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazama Mungu wenu. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Isaya 40 mstari wa 9 hadi wa 10. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 4. Wale wanaongoja kuja kwa bwana harusi watawaambia watu, tazama Mungu wako. Ndio maana tunahubiri juu ya kafara ya Kristo. Miale ya mwisho ya nuru ya rehema, ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake Mungu ya upendo. Yaani tabia ya upendo inadhihirishwa katika kafara, incarnation sacrifice, aliyeifanya huko mbinguni kwa kutoa Roho wake Mtakatifu. Wana wa Mungu wanapaswa kudhihirisha utukufu wake au tabia yake katika maisha yao wenyewe na tabia. Wanapaswa kufunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwao. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 5. Nuru ya jua la haki inapaswa kung'aa katika matendo mema, katika maneno ya kweli na matendo ya utakatifu. Christ's Object Lessons, ukurasa 416 aya ya kwanza. Kristo, mng'ao wa utukufu wa Baba, alikuja ulimwenguni kama nuru yake. Alikuja kumwakilisha Mungu kwa wanadamu, na kumhusu yeye imeandikwa kwamba alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, na akazunguka zunguka akitenda mema. Matendo 10 mstari wa 38. Katika sinagogi huko Nazareti alisema, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini Injili. Amenituma kuwaponya waliovunjika moyo, kuwahubiria wafungwa ukombozi, na vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru walioumizwa, kuhubiri mwaka uliokubaliwa wa Bwana. Luka sura ya 4 mstari wa 18 na wa 19. Hii ndiyo kazi aliyowaagiza wanafunzi wake wafanye. Anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Alisema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuiona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5 mstari wa 14 na wa 16. Christ's Object Lessons ukurasa 416 aya ya pili. Hii ndiyo kazi ambayo nabii Isaya anaielezea anaposema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Isaya 58 mstari wa 7 na wa 8. Christ's Object Lessons ukurasa 417 aya ya kwanza. Hivyo katika usiku wa giza la kiroho, utukufu wa Mungu utang'aa kupitia kanisa lake katika kuwainua walioinama na kuwafariji wanaoomboleza. Christ's Object Lessons ukurasa 417 aya ya pili. Kila mahali kutuzunguka tunasikia vilio vya huzuni ya ulimwengu. Kila upande wako wahitaji na wenye shida. Ni kazi yetu kusaidia katika kupunguza na kulainisha shida na taabu za maisha. Christ's Object Lessons ukurasa 417 aya ya 3. Kazi ya vitendo itakuwa na athari kubwa zaidi kuliko kuhubiri tu. Tunapaswa kuwapa watu chakula wenye njaa, mavazi kwa walio uchi na malazi kwa wasio na makazi. Nasi tumeitwa kufanya zaidi ya haya. Mahitaji ya roho ni upendo wa Kristo pekee unaoweza kutosheleza. Ikiwa Kristo anakaa ndani yetu, mioyo yetu itajawa na huruma ya kimungu. Chemchemi zilizofungwa za upendo wa dhati kama Kristo zitafunguliwa. Christ's Object Lessons ukurasa 417 aya ya 4. Mungu haitishi tu zawadi zetu kwa wahitaji, bali pia kwa uso wetu wa furaha, maneno yetu ya matumaini na mkono wetu wa fadhili. Kristo alipowaponya wagonjwa, aliwawekea mikono. Vivyo hivyo tunapaswa kuwasiliana kwa karibu na wale tunaowatafuta kuwanufaisha. Christ's Object Lessons ukurasa 418 aya ya kwanza. Kuna wengi ambao tumaini limetoweka, warudishie jua. Wengi wamepoteza ujasiri wao, waambie maneno ya furaha, waombee. Kuna wale wanaohitaji mkate wa uzima, wasomee kutoka kwenye neno la Mungu. Juu ya wengi kuna ugonjwa wa roho ambao hakuna zeli ya kidunia inaweza kuwafikia wala daktari kuponya. Ziombee roho hizi, zilete kwa Yesu, waambie kwamba kuna zeli huko Gileadi na daktari huko. Christ's Object Lessons ukurasa 418 aya ya pili. Nuru ni baraka, baraka ya ulimwengu wote, ikimimina hazina zake juu ya ulimwengu usio na shukurani, usio mtakatifu na uliovunjika kimaadili. Ndivyo ilivyo kwa nuru ya jua la haki. Dunia nzima Ikiwa imefunikwa kama ilivyo katika giza la dhambi na huzuni na maumivu, itaangazwa na ujuzi wa upendo wa Mungu. Hakuna kutoka kwenye madhehebu, cheo au tabaka la watu. Kuna nuru inayong'aa kutoka kiti cha enzi cha mbinguni ambayo haitatengwa. Christ's Object Lessons, ukurasa 418 aya ya 3. Ujumbe wa tumaini na rehema utapelekwa hadi miisho ya dunia. Yeyote atakaye anaweza kunyosha mkono na kushikilia nguvu za Mungu na kufanya amani naye, naye atafanya amani. Mataifa hawatafunikwa tena katika giza la usiku wa manane. Giza litatoweka mbele ya miale angavu ya jua la haki. Nguvu ya kuzimu imeshindwa. Christ's Object Lessons, ukurasa 418 aya ya 4. Lakini hakuna mtu anaweza kutoa kile ambacho yeye mwenyewe hajapokea. Ndiyo maana ujuzi wa hizi kweli za milele ni muhimu katika kazi ya Mungu. Ubinadamu hawezi kuanzisha chochote. Hakuna mtu anayeweza kwa juhudi zake mwenyewe kujifanya mbeba nuru kwa Mungu. Ilikuwa mafuta ya dhahabu yaliyomwagwa na wajumbe wa mbinguni ndani ya mirija ya dhahabu ili yapelekwe kutoka kwenye bakuli la dhahabu hadi kwenye taa za patakatifu, ambayo yalitoa mwanga unaong'aa na kung'aa kunakoendelea. Ni upendo wa Mungu unaohamishiwa kwa mwanadamu ambao unamwezesha kutoa nuru ndani ya mioyo ya wote waliounganishwa na Mungu kwa imani. Mafuta ya dhahabu ya upendo hutiririka kwa uhuru, kung'aa tena katika matendo mema, katika huduma halisi na ya moyo kwa Mungu. Christ's Object Lessons, ukurasa 418 aya ya 5. Katika zawadi kuu na isiyo na kipimo ya Roho Mtakatifu zimo rasilimali zote za mbinguni. Sio kwa sababu ya kizuizi chochote kwa upande wa Mungu kwamba utajiri wa neema yake hautiririki duniani kwa wanadamu. Kama wote wangekuwa tayari kupokea, wote wangejazwa na Roho wake. Christ's Object Lessons, ukurasa 419 aya ya 1. Ni fursa ya kila roho kuwa njia iliyo hai ambayo Mungu anaweza kuwasilisha kwa ulimwengu hazina za neema yake, utajiri usiochunguzika wa Kristo. Hakuna kitu ambacho Kristo anatamani zaidi kuliko mawakala ambao watawakilisha kwa ulimwengu roho na tabia yake. Hakuna kitu ambacho ulimwengu unahitaji zaidi ya udhihirisho kupitia ubinadamu wa upendo wa Mwokozi. Mbingu yote inasubiri mifereji ambayo mafuta matakatifu yanaweza kumiminwa ili kuwa furaha na baraka kwa mioyo ya wanadamu. Christ's Object Lessons, ukurasa 419 aya ya 2. Kristo amefanya kila mpango kwamba kanisa lake liwe mwili uliobadilishwa, ulioangazwa na nuru ya ulimwengu, wenye utukufu wa Imanueli. Ni kusudi lake kwamba kila Mkristo azungukwe na anga hewa ya kiroho ya nuru na amani. Anatamani kwamba tudhihirishe furaha yake mwenyewe katika maisha yetu, yani demonstrating Christ in your daily life and conduct, kumdhihirisha. Hiyo ndio ushuhuda wa kweli. Christ's Object Lessons, ukurasa 419 aya ya 3. Kukaa ndani ya Roho kutaoneshwa kwa mtiririko wa upendo wa mbinguni. Utimilifu wa kimungu utatiririka kupitia wakala wa kibinadamu aliyewekwa wakifu ili atolewe kwa wengine. Christ's Object Lessons, ukurasa 419 aya ya 4. Jua la haki lina uponyaji katika mbawa zake, Malaki 4:2. Kwa hivyo kutoka kwa kila mfuasi wa kweli linapaswa kuenezwa kwa ushawishi wa maisha, ujasiri, msaada na uponyaji wa kweli. Christ's Object Lessons, ukurasa 419 aya ya 5.
Dini ya Kristo inamaanisha zaidi ya msamaha wa dhambi. Inamaanisha kuondoa dhambi zetu na kujaza utupu kwa neema za Roho Mtakatifu. Inamaanisha mwangaza wa kimungu, kufurahi katika Mungu. Inamaanisha moyo uliomwaga ubinafsi na uliobarikiwa na uwepo wa kudumu wa Kristo. Wakati Kristo anapotawala katika Roho, kuna usafi, uhuru kutoka kwenye dhambi, utukufu, utimilifu, ukamilifu wa mpango wa Injili unatimizwa katika maisha. Kukubaliwa kwa Mwokozi huleta mwanga wa amani kamilifu, upendo kamili, uhakika kamili, uzuri na harufu nzuri ya tabia ya Kristo iliyofunuliwa katika maisha inashuhudia kwamba Mungu kweli amemtuma mwanawe ulimwenguni kuwa mwokozi wake. Christ's Object Lessons, ukurasa 419 aya ya 6. Kristo hawaambii wafuasi wake wajitahidi kung'aa. Anasema nuru yenu na iangaze. Ikiwa umepokea neema ya Mungu, nuru iko ndani yako. Ondoa vizuizi na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Nuru itang'aa ili kupenya na kuondoa giza. Huwezi kujizuia kung'aa ndani ya upeo wa ushawishi wako. Christ's Object Lessons, ukurasa 420 aya ya kwanza. Ufunuo wa utukufu wake mwenyewe katika umbo la ubinadamu utaleta mbingu karibu sana na wanadamu kiasi kwamba uzuri unaopamba hekalu la ndani utaonekana katika kila roho ambayo Mwokozi anakaa ndani yake. Wanadamu watavutiwa na utukufu wa Kristo anayedumu, na katika mikondo ya sifa na shukrani kutoka kwa roho nyingi zilizovutwa kwa Mungu, utukufu utarudi kwa mpaji mkuu. Christ's Object Lessons, ukurasa 420 aya ya 2. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa kwanza. Posema ondoka, Kiingereza kinasema arise and shine, inuka uangaze. Kwa wale wanaotoka kwenda kumlaki bwana harusi, ujumbe huu umetolewa. Kristo anakuja kwa nguvu na utukufu mkuu. Anakuja na utukufu wake mwenyewe na kwa utukufu wa Baba. Anakuja na malaika wote watakatifu pamoja naye. Wakati ulimwengu wote umezama gizani, kutakuwa na nuru katika kila makao ya watakatifu. Kama sasa hivi Tanzania, haya maandamano sijui na haya mavurugu, yani ni giza limejaa, watu hawajui nini kitajiri. Wewe unatakiwa kuondoka na kuangaza. Watashika nuru ya kwanza, eh? Unasikia? Watashika nuru ya kwanza ya kuonekana kwake kwa mara ya pili. Nuru isiyo na uchafu itang'aa kutoka kwa utukufu wake, na Kristo mkombozi atastaajabishwa na wote waliomtumikia. Wakati waovu wakikimbia kutoka mbele yake, wafuasi wa Kristo watafurahi. Mzee Ayubu akitazama chini hadi wakati wa ujio wa pili wa Kristo alisema, ambaye nitamwona mwenyewe na macho yangu yatamtazama, wala si mgeni. Ayubu 19:27 pembezoni. Kwa wafuasi wake waaminifu, Kristo amekuwa rafiki wa kila siku na rafiki wa karibu. Wameishi kwa mawasiliano ya karibu katika ushirika wa mara kwa mara na Mungu. Juu yao utukufu wa Bwana umewazukia. Ndani yao nuru ya ujuzi wa utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo imeakisiwa. Sasa wanafurahi katika miale isiyopungua ya mwangaza na utukufu wa mfalme katika utukufu wake. Wameandaliwa kwa ushirika wa mbinguni, kwa maana wana mbingu mioyoni mwao. Christ's Object Lessons, ukurasa 420 aya ya 3. Wakiwa na vichwa vilivyoinuliwa, huku miale angavu ya jua la haki ikiwaangazia kwa furaha kwamba ukombozi wao unakaribia, wanatoka kwenda kumlaki bwana harusi wakisema, Tazama, huyu ndiye Mungu wetu, tumemngojea naye atatuokoa. Isaya 25 mstari wa 9. Christ's Object Lessons ukurasa 421 aya ya kwanza. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye wameitwa na wateule na waaminifu. Ufunuo 19 mstari wa 6 hadi wa 9 na 17 mstari wa 14. Christ's Object Lessons ukurasa 421 aya ya 2. Mafuta kwa taa zetu. Huu ni ujumbe wa Ellen G. White wa Julai 25 nadhani mwaka 1897. Asema wenye busara walichukua mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Yaani taa imejaa mafuta na kuna chombo kingine kina mafuta ya ziada au kuzi. Mathayo 25 mstari wa 4, Amazing Grace ukurasa 214 aya ya kwanza. Makundi mawili ya walinzi katika mfano wa wanawali 10 yanawakilisha makundi mawili yanayodai kuwa yanamngojea bwana wao. Wanaitwa wanawali kwa sababu wanakiri imani safi. Kwa taa inawakilishwa neno la Mungu. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. God is Amazing Grace ukurasa 214 aya ya 2. Katika mfano, wanawali wote 10 walitoka kwenda kumlaki bwana harusi. Wote walikuwa na taa na vyombo vya mafuta. Mnasikia? Wana taa na vyombo vya mafuta. Taa zimejaa mafuta na vyombo vimejaa mafuta. Wapumbavu wanaenda na taa iliyojaa mafuta tu. Yalipoisha ndio wanaanza kuhangaika. Asema kwa muda hakukuwa na tofauti yoyote kati yao. Ndivyo ilivyo kwa kanisa linaloishi kabla tu ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Wote wana ujuzi wa maandiko. Wote wamesikia ujumbe wa kukaribia kwa Kristo na wanatarajia kwa ujasiri kuonekana kwake. Lakini kama ilivyo katika mfano, ndivyo ilivyo sasa. Wakati wa kungoja unaingilia kati, imani inajaribiwa na kilio kinasikika. Haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Hiyo ni Mathayo 25 mstari wa 6. Wengi hawako tayari, hawana Roho Mtakatifu. Bila Roho wa Mungu, ujuzi wa neno lake hauna maana. Nadharia ya ukweli bila kuambatana na Roho Mtakatifu haiwezi kuhuisha roho au kutakasa moyo. Bila nuru ya Roho, wanadamu hawataweza kutofautisha ukweli na uongo, na wataanguka chini ya majaribu ya shetani. Mmesikia huko jamani? God is Amazing Grace ukurasa wa 214 aya ya 3. Neema ya Mungu imetolewa bure kwa kila roho. Hiyo ni Warumi 1:5, sawa? Lakini tabia haiwezi kuhamishwa. Hakuna mwanadamu anayeweza kuamini kwa ajili ya mwingine. Hakuna mtu anayeweza kumpa mwingine tabia ambayo ni tunda la utendaji wa Roho. God is Amazing Grace ukurasa 214 aya ya 4. Hatuwezi kuwa tayari kukutana na Bwana kwa kuamka wakati kilio kinasikika. Haya bwana harusi, na kisha kukusanya taa zetu tupu ili kuzijaza tena. Katika mfano huo, wanawali wenye busara walikuwa na mafuta kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao. Nuru yao iliwaka kwa mwanga wa kufifia usiku kucha wa kukesha. Kwa hivyo wafuasi wa Kristo wanapaswa kuangaza nuru katika giza la ulimwengu. Kupitia Roho Mtakatifu, neno la Mungu ni nuru kadri inavyokuwa nguvu inayobadilisha maisha ya mpokeaji. Kwa kupandikiza ndani ya mioyo yao kanuni za neno lake, Roho Mtakatifu huendeleza sifa za kiasili za Mungu ndani ya wanadamu. Nuru ya utukufu wake, yani tabia yake, itang'aa ndani ya wafuasi wake. God's Amazing Grace, ukurasa 214 aya ya 5. Wale ambao wangekuwa tayari kukutana na Bwana wao lazima watunze taa zao zikiwa zimejazwa mafuta ya neema. Ilikuwa uzembe kufanya hivi uliowatofautisha wanawali wapumbavu na wenye busara. Walikuwa na taa lakini hawakuwa na mafuta ya ziada. Tabia zao zisingeweza kustahimili mtihani. Wanawali wenye busara hawakuwa na maarifa ya busara tu ya ukweli, bali kupitia neema iliyotolewa ya Yesu Kristo, imani na uvumilivu na upendo wao uliongezeka kila mara. Taa zao zilijazwa tena na muunganisho wao muhimu na nuru ya ulimwengu. Wakati ambapo wanawali wapumbavu waliamka na kukuta taa zao zikiwaka kwa shida au zikizimika gizani, wanawali wenye busara wakiwa na taa zao zikiwaka kwa uangavu waliingia kwenye ukumbi wa sherehe na malango yakafungwa. Wakifurahi sana kwa sauti ya bwana harusi, walijiunga na msafara wa bibi harusi. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 4. Mafuta ambayo wanawali wenye busara walijaza taa zao yanawakilisha Roho Mtakatifu. Malaika aliyesema nami akaja tena, anaandika Zekaria, akaniamsha kama mtu aamshwavyo usingizini, akaniambia, unaona nini? Nikasema, nimetazama na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, chenye bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, na mirija saba ya taa saba zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa bakuli na mwingine upande wake wa kushoto. Ndipo nikajibu nikamwambia, mizeituni hii miwili ni nini upande wa kuume wa kinara na upande wake wa kushoto? Nikajibu tena nikamwambia, matawi haya mawili ya mizeituni ambayo kupitia mirija miwili ya dhahabu humimina mafuta ya dhahabu yenyewe ni nini? Akanijibu akasema, hujui haya ni nini? Nikasema, hapana, bwana wangu. Ndipo akasema, hawa ni watiwa mafuta wawili wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 2. Watiwa mafuta waliosimama karibu na Bwana wa dunia nzima wana nafasi ambayo shetani aliwahi kupewa kama kerubi afunikaye. Kwa vitu vyenye uhai watakatifu wanaozunguka kiti chake cha enzi, Bwana huendeleza mawasiliano ya mara kwa mara na wakazi wa dunia. Mafuta ya dhahabu yanawakilisha neema ambayo Mungu huweka taa za waumini ili zisiweze kuwaka na kuzimika. Kama si kwamba mafuta haya matakatifu yanamiminwa kutoka mbinguni katika jumbe za Roho wa Mungu, mawakala wa uovu wangekuwa na udhibiti kamili juu ya wanawali. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 6. Mungu anafedheheshwa tunapokosa kupokea mawasiliano anayotutumia. Hivyo tunakataa mafuta ya dhahabu ambayo angemimina katika roho zetu ili yasiwasilishwe kwa wale walio gizani. Wakati wito utakapokuja, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Wale ambao hawajapokea mafuta matakatifu, ambao hawajathamini neema ya Kristo mioyoni mwao, watakuta kama wanawali wapumbavu kwamba hawako tayari kukutana na Bwana wao. Hawana ndani yao wenyewe nguvu ya kupata mafuta na maisha yao yameharibika. Lakini ikiwa Roho Mtakatifu wa Mungu ataombwa, tukiomba kama Musa alivyofanya, nionyeshe utukufu wako, upendo wa Mungu utamwagika mioyoni mwetu. Kupitia mabomba ya dhahabu, mafuta ya dhahabu yatawasilishwa kwetu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa kupokea miale angavu ya jua la haki, Watoto wa Mungu watang'aa kama nuru duniani. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 2. Ni kwa kumjua tu Mungu, hapa ndipo tunaweza kujiandaa kukutana naye wakati wa kuja kwake. Huu ndio uzima wa milele, alisema Kristo. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na ndiyo maana tunakazania somo la uungu, somo la kafara ya mbinguni pamoja na agano la milele. Lakini wengi wa wale wanaodai kumwamini Kristo hawamjui Mungu. Wana dini ya juu juu tu, yani wana mfano wa utauwa. Hawampendi Mungu, hawajifunzi tabia yake. Kwa hivyo hawajui jinsi ya kutumaini, jinsi ya kutazama na kuishi. Hawajui upendo wa utulivu ni nini au maana ya kutembea kwa imani. Fursa za kusikia na kupokea jumbe za upendo wa Mungu hazithaminiwi na haziboreshwi. Wanashinda kuelewa kwamba ni wajibu wao kupokea ili wawatajirishe wengine, yani mmepokea bure, natoa bure. Hawana imani hiyo ambayo wanapewa wale wanaomkubali Kristo kama mwokozi wao binafsi. Kwa hivyo hawafuati amri sita za mwisho. Hawatembei kwa upendo mbele ya ndugu zao. Hawajui maana ya kufunga nira na Kristo na kujifunza kwake. Hawafanani naye katika tabia. Hawamkubali kama yule anayeondoa dhambi zao na kuhesabia haki yake. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 8. Ulimwengu kwa hekima haumjui Mungu. Wengi wamezungumza kwa ufasaha kumhusu, lakini hoja zao zinazodhaniwa kuwa nzuri, hoja zao za hila, haziwaleti watu karibu naye, kwa sababu wao wenyewe hawako katika uhusiano muhimu naye. Wakijidai kuwa wenye hekima, wanakuwa wapumbavu. Hisia zao potofu na ujuzi wao usiokamilika wa Mungu hauwaongozi kuwa washirika wa asili yake ya kimungu. Maisha yao hayafanani na mfano wake. Ujuzi sahihi wa Mungu si ripoti, si taarifa ya uvumi, bali ni ujuzi wa akili na wa majaribio, yani experimental religion. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 9. Katika masomo yake na kazi zake kuu, Kristo ni ufunuo kamili wa Mungu. Kristo huyu anatangaza kupitia mwinjilisti aliyevuviwa, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Anasema mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye aliyemfunua. Hakuna mtu amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mtu amjuaye Baba ila mwana, na yeye ambaye mwana anampenda kumfunulia. Maneno haya yanaonesha umuhimu wa kujifunza tabia ya Kristo. Ni kwa kumjua Kristo tu tunaweza kumjua Mungu. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya ya 10. Kama mwakilishi wetu, Kristo anasimama juu kabisa. Wakati anapokuja duniani kama mjumbe wa Mungu, alishikilia wokovu wa Mungu mkononi mwake. Wanadamu wote walikabidhiwa kwake, kwani ndani yake mulikuwa utimilifu wa uungu. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu, naye alikuja kuangazia ulimwengu. Kama nuru hiyo ingefichwa, ulimwengu lazima ungeangamia. Lakini ni mpango wa Mungu kwamba mwanadamu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Review and Herald, Julai 20, 1897, aya 11. Kristo alimfunua Baba kikamilifu kiasi kwamba wajumbe waliotumwa na Mafarisayo kumchukua walivutiwa na uwepo wake. Chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuwashawishi, walisahau agizo lao. Kadri walivyoona mwanga laini wa utukufu wa Mungu uliofunika nafsi yake, kadri walivyosikia maneno ya neema yaliyotoka midomoni mwake, walimpenda.
Na wakati waliporudi bila yeye, waliulizwa na Mafarisayo, kwa nini hamkumleta? Walijibu, hakuna mtu aliyewahi kusema au kunena kama huyu. No man spake as this man. Hakuna mwanadamu aliyepata kunena kama, yani ile his eloquence. Na sio eloquence ya maneno yaliyopangiliwa, ni upole. Kadri tunavyomtazama Kristo, tutabadilishwa kuwa mfano wake na kufanywa wanaofaa kumlaki wakati wa kuja kwake. Review and Herald, Julai 20, 1897 aya 12. Sasa ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana wetu. Utayari wa kukutana naye hauwezi kupatikana kwa muda mfupi. Maandalizi ya tukio hilo la ajabu lazima yawe na kusubiri kwa makini pamoja na kazi ya bidii. Muungano wa hawa wawili unatufanya tuwe kamili katika Kristo. Kazi ya bidii na ibada lazima viunganishwe kama vile ilivyokuwa ubinadamu na uungu katika Kristo. Kwa hivyo watoto wa Mungu wanamtukuza. Katikati ya matukio yenye shughuli nyingi ya maisha, sauti zao zitasikika zikisema maneno ya kutia moyo, tumaini na imani. Nia na mapenzi yatawekwa wakifu kwa Kristo. Hivyo wanajiandaa kukutana na Bwana wao, na atakapokuja watasema kwa furaha, huyu ndiye Mungu wetu tumemngoja, naye atatuokoa. Tutafurahi na kufurahia wokovu wake. Review and Herald, Julai 20, 1897 aya ya 13. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi usiku, ambayo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na vitu vya asili vitayeyuka kwa moto mkali, na dunia na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitayeyuka, imewapasa ninyi kuwa watu wa namna gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia na kuharakisha kuja kwa siku ya Mungu, ambayo mbingu zitayeyuka zikiungua na vitu vya asili vitayeyuka kwa moto mkali. Lakini sisi kulingana na ahadi yake tunazitazamia mbingu mpya na dunia mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii muonekane naye katika amani, bila waa wala lawama. Review and Herald, Julai 20, 1897 aya 14. Haya, Julai 27, 1897 anaendelea kusema kwamba hii ni gazeti lile la Review and Herald. Dhambi ya kukataa nuru. Dhambi ya kukataa nini? Nuru. Na hii nimewambia watu wamekataa uungu, wamekataa kafara, hamtatoboa jamani. Hata kuwa wanawali mnaweza mkabahatisha. Kisha akaletwa mtu mwenye pepo kipofu na bubu akamponya. Hata kipofu na bubu akanena na kuona. Watu wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia wakasema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Njia iliyofuatwa na Mafarisayo ilisababisha laana ya Kristo. Akawaambia, kila ufalme uliogawanyika dhidi yake huangamia, na kila mji au nyumba iliyogawanyika dhidi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, amegawanyika dhidi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Nami nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, ni nani mtakayemtoa? Watoto huwafukuza, kwa hiyo watakuwa waamuzi wenu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Kwa sababu hiyo nawaambia, wanadamu watasamehewa kila aina ya dhambi na kufuru, lakini wanadamu hawatasamehewa kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu. Na yeyote atakayenena neno dhidi ya mwana wa Mungu wa Adamu atasamehewa, lakini yeyote atakayenena neno dhidi ya Roho Mtakatifu Hatasamehewa wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndio medium of communication, ndio daraja la mawasiliano. Kisha likata kuna cha asubuhi. Review and Herald, Julai 27, 1897, aya ya kwanza. Kwa kukataa nuru iliyokuwa ikiwaangazia, kwa kukataa kuchunguza ushahidi ili kuona kama jumbe zilizotoka mbinguni, jumbe zilitoka mbinguni, Mafarisayo walimtenda dhambi Roho au Pepo Mtakatifu, Holy Ghost. Kristo mkombozi wa ulimwengu alikuwa ulimwenguni. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Alikuwa ulimwenguni, na ulimwengu uliumbwa naye, nao ulimwengu haukumjua. Alikuja kwa walio wa nyumba yake, wala hawakumjua. Alikuja kwake, nao walio wake hawakumpokea. Sauti ya Roho wake ikawajia ikisema, huyu ni mwana wa Mungu, mwaminini yeye. Lakini wakigeuza nyuso zao kutoka kwenye nuru, walikataa kusikiliza, wakichagua badala yake kukuza kutokuamini kwao. Hivyo nuru ambayo ikiwa ingepokelewa ingekuwa kwao harufu ya uzima iletayo uzima, ikakataliwa, ikawa harufu ya mauti iletayo mauti, yaani mauti kwa hali ya kiroho. Review and Herald, Julai 27, 1897, aya ya 2. Mafarisayo walijidanganya wenyewe, walikataa mafundisho ya Kristo kwa sababu alifichua uovu wa mioyo yao na kukemea dhambi zao. Hawakutaka kuja kwenye nuru, wakiogopa kwamba matendo yao yangekemewa. Walichagua giza badala ya nuru. Hii ndiyo hukumu, alisema Kristo, kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu walipenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kama nisingekuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia Baba yangu pia. Kama nisingalitenda kati yao kazi ambazo hakuna mtu mwingine aliyezifanya, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wameona na kunichukia mimi na Baba yangu. Na wakati wa uharibifu wa Yerusalemu, Mafarisayo walivuna mavuno yao. Review and Herald, Julai 27, 1897, aya ya 3. Wayahudi walifuata njia yao ya kumkataa Kristo hadi katika hali yao ya kujidanganya na kudanganywa, walipofikiri kwamba kwa kumsulubisha walikuwa wakimfanyia Mungu huduma, yani walikuwa wakimtolea Mungu nini? Kafara. Watu wanapokuwa waovu wanaweza kuondoa mtu mtakatifu eti tunamtolea Mungu nini? Kafara, au tunamfanyia Mungu ibada. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa wote wanaopinga kusihi kwa Roho wa Mungu na kuendelea kufanya kile wanachojua kuwa kibaya. Roho akishapingwa, kutakuwa na ugumu mdogo wa kupinga mara ya pili. Ikiwa tutadumisha uhuru wa moyo wa asili na kukataa masahihisho ya Mungu, sisi kama Wayahudi tutatekeleza kwa ukaidi makusudi na mawazo yetu wenyewe mbele ya ushahidi ulio wazi, na tutakuwa katika hatari ya udanganyifu mkubwa kama ulivyowapata. Katika mapenzi yetu ya kipumbavu tunaweza kwenda mbali kama walivyofanya, lakini bado tunajisifu kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Wale wanaoendelea katika njia hii watavuna walichopanda. Walipewa hifadhi, lakini walikataa. Mapigo ya Mungu yatashuka, naye hata yazuia. Review and Herald, Julai 27, 1897, aya 4. Mungu kamwe hamlazimishi mtu kukosea ili apotee. Tunasoma kwamba aliufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, Na kwamba Farao alikataa kuachilia Israeli waende. Je, Mungu alimtia nguvu na kumthibitisha mfalme katika ukaidi wake? Hasha, hapana. Aliruhusu tu mbegu za kutoamini kuzaa matunda yake, na mbegu iliyopandwa wakati muujiza wa kwanza ulipokataliwa ilitoa mavuno ya ukafiri. Mungu alimwachia mfalme mwelekeo wa moyo wake mwenyewe. Yaani Mungu anaposia na sisi tunakataa, anaondoka na shetani huzidi kumpampu huyo mtu ili atende maovu zaidi, awe na roho kama ya jiwe. Review and Herald, Julai 27, 1897, aya 5. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Tunaangalia wanawali wapumbavu dhidi ya wanawali wenye nini? Wenye busara. Na hili somo linatuleta kwamba tunasimamaje dakika hizi za mwisho na kilio kikuu cha usiku wa manane, agano la milele la kuishi maisha matakatifu. Wito. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista 6,000, 5,000. Pambano Kuu 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili, kurasa 700 700, vinavyoelezea nini kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na uungu, vitagharimu shilingi 21,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi shilingi 20,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista shilingi 16,000.
Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kasi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kunako majaliwa kesho. Sijui kama itawezekana na hii hali ya maandamano na fujo fujo. Kama itawezekana mtandao kawa upo, taendelea, lakini kama upo tusubiri kwanza hali ipoe. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tunaliitia jina lako tukiomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tusiwe miongoni mwa wanawali wapumbavu, ila tuwe miongoni mwa wanawali wenye busara, na wale walio na jitihada wakaweze kwenda mbele ya wanawali wenye busara, yaani wawe biharusi wa Kristo, yaani maana yake Yohana Mbatizaji au Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.